Hebu niambie Simba ana mchango gani kwenye Tegeta Kids? Yaani amewagusa kwa namna gani? Kwa sababu umeniambia Diamond. Diamond ni mtu mkubwa. Naweza kusema Afrika Mashariki, dunia kwa ujumla anajulikana. Amegusa vipi maisha ya watoto hawa ambao tunawaona?
Kweli Diamond naweza nikasema kwamba support yake kubwa kwanza, sio lazima atupe pesa nyingi, sio lazima pesa sisi kwetu. Lakini ile tu kukaa kupoteza muda wake na kutuma SMS yenye mistari mitatu au minne kuhusu hawa watoto kwamba naombea, pambaneni, vipaji mnavyo, Mungu atafikisha mbali. Kwa mtu mkubwa kama yule, kwetu sasa sisi kwanza, yani kwetu kwa upande wetu sisi kwanza ni kama support kubwa sana. Na pia haikuwa mara moja. Kuna muda mnamtumia status, anaweza asipost, lakini akasema mnafanya kitu kikubwa sana, napenda ubunifu wenu. Ile pia kwa watoto nikiwaonyesha, naambia muona mpaka Diamond anasema hivi. Tunaamini kwamba anaona nyie mna uwezo. Yule ni mtu ambaye ashazunguka dunia, anajua kizuri kipi, hawezi kusifia kitu kibovu. Umeona? Pia tunamshukuru sana pamoja na Madam Zuchu, naye alisupport tangu mwaka jana, alitucheki tukafanya naye show mpaka tunakuja hapa pia tunachukua bingwa. Naamini pia amezidi kuona watoto wanazidi kupambana. Ni nini ambacho wanasupport, lakini sisi kwetu hata kama akisema pambaneni mtafika mbali, sisi kwetu ni support kubwa sana.
Huyo ni teacher anaitwa Tini kutoka Tegeta Kids. So mimi nataka nipite sasa kwa mtoto mmoja mmoja na teacher, tukawasikilize hata angalau neno moja tu kutoka kwa Diamond, kutoka kwa Zuchu ambao wameguswa au wamefanya nao kazi. Hem Tini, naomba nimpitie. Hem pangeni basi hivi mstari tupite kwa mtoto mmoja mmoja tumsikilize angalau kwa neno moja na mzungumziaje labda Zuchu, Diamond, Fina, Lulu Diva, Pateni. Pangeni tu hapa mwanaume, mwanamke, mwanaume, mwanamke, tupate hivi hata neno moja moja. Pangeni tu mstari. Sogea sogea hapa brother. Msiogope jamani, mbona mnacheza mnaonekana huko kwenye mamedia? Ete, Tini huyo anaitwa nani?
Huyu anaitwa Lama.
Brother Lama, mambo?
Poa, shikamoo.
Una muda gani hapo?
Ah, toka darasa la sita.
Na sasa hivi?
Sasa hivi niko form 3.
Toka darasa la 6 sasa hivi uko form 3. Hebu niambie kwa uchache, msanii gani unasema da si toka nimeanza kudance alituonyesha love kubwa sana kwako wewe kama Lama? Mmoja tu.
Ah, mimi naona Zuchu.
Zuchu umechukua credit yako kwa bwana Lama. Tunakuja kwa wa pili hapo, dada yetu sio anaitwa nani? Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Pili.
Bwana Pili huyo. Pili kwako wewe. Umeguswa na wasanii wengi. Msanii gani unasema kwenu Tegeta Kids unasema da si alitugusa sana?
Zuchu.
Zuchu, wa pili huyo umechukua credit yako. Bwana, mimi hapa nachukua maoni ya watu ambao wamewagusa watoto, sio kwa ubaya lakini wanamuonaje kwa upendo wake ambao wamewaonyesha. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sylvester.
Bwana Sylvester huyo hapa. Hebu niambie katika wasanii hao umefanya nao kazi, una Zuchu, Darasa, Lulu Diva, Diamond Platnumz nasikia naye ana comment sana pale. Wewe unasema huyu bwana amenitia sana moyo.
Mimi nimeona wasanii wawili.
Mmoja wapo, mimi sitaki hao wawili, mmoja tu nipe.
Kwa asilimia kubwa ni Zuchu.
Zuchu wewe dada wewe. Sijui una nini na hao watoto. Bwana, tuko na wanne. Mambo?
Poa.
Nzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Monica.
Bwana dada Monica huyo hapa. Unasoma darasa ngapi?
Form 3.
Huyu yuko form 3, nadhani tuliongea naye pale toka darasa la 6 mpaka form 3. Msanii gani amewagusa sana Tegeta Kids?
Zuchu dada.
Huyu dada huyu sijui huku Tegeta kafanya nini. Tuna dada yetu mwingine, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Shemsa.
Shemsa. Wewe msanii gani amewagusa hapa Tegeta Kids?
Zuchu.
Kama nilivyowaambia, kama una kitu chochote kile au una nguvu yoyote ya kuweza kuwashika hawa watoto, kwa sababu tunaona bado wadogo, wengine bado wanasoma. So unataka kusupport, unataka kuwasupport na kuwashika mkono, Tini yupo. Na ukitaka ku DM pale utawasiliana moja kwa moja. Yaani ukiDM tu ile Tegeta Kids, basi ujue una chat na huyu mwalimu kwa ajili ya kuwasupport vitu vya shule, kwa ajili ya kuwasupport masuala yao yote ya kimaisha, na unataka labda kutia nguvu kama kuwasimamia, basi uko, nafasi iko wazi kabisa. Mimi nataka niwaambie nyimbo mpya Ciara ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Hawa watoto walifanya challenge. Alafu unajua nini? Hebu msikilize Tini hapa tuwaambie nini kilichotokea kwenye hiyo challenge yao. Hebu Tini waambie, mimi sitaki nitoe siri yao.
Bana, tulivyoona Monde amefanya ngoma na Ciara, sisi tukamsearch kwanza Ciara tumuone. Tukaja kuona kwamba ni msanii mkubwa sana Marekani. Alishafanya ngoma na Tyga nini. Alitoa challenge moja, amefanya ngoma na Tyga tukafanya nini, lakini alipokea ile ngoma akaweka story. Pia na Lo, tuseme kwamba Lo iko ndani. Tunaishaifanyia ubunifu mkubwa sana kwa sababu tunataka iwe kubwa challenge yake. Kwa hiyo tunaamini kwamba siku mbili hizi zitatu tunaiachia hiyo challenge yenye ubunifu mkubwa sana.
Nakwambia challenge ya Ciara ambayo nyimbo ambayo imetoka sasa hivi amemshirikisha Diamond Platnumz Lo.
Wao wana challenge kali sana na wanaamini kabisa itaenda kufanya vizuri. Yule ambaye nilikwambia anacheza kwa kutumia kitambi alitokea pale Butterfly Sport Bar siku ya Mbosso. Njoo ndugu yangu. Huyu bana dogo janja bana na viuno fulani hivi nitawaonyesha leo hii hapa. Mambo vipi ndugu yangu? Unatoka shule? Bana, kama ukiangalia Tegeta Kids yule anayofanyaga hivi tumbo lake ndo huyu hapa. Unaitwa nani ndugu yangu?
Selemani Ali Baraja.
Muongeza sauti bana. Yaani manjonjo yote unaoonyesha ndugu yangu sauti unaongea hivi. Ah, unanikera sasa. Unaitwa nani?
Selemani Ali Baraja.
Huyu bwana Selemani. Selemani una muda gani hapa?
Muda
Una miaka mingapi hapa Tegeta Kids? Yaani wewe upo kwenye timu miaka 3.
3.
Unaionaje timu yako?
Vizuri.
Nzuri. Hongera sana bwana, mimi nakufuatilia sana mwanangu, nauaga sana, unajua eh? Endelea kuua, au sio?
Ah.
Sawa bwana Selemani huyo hapo naye amerudi sasa hivi. Kama nilivyokuambia watoto bado wanasoma, kwa hiyo mmoja mmoja anakuwa anatoka shule, anaweza kuwasili hapa. Tini, hebu sasa tumalize kwa neno lolote la kuambia Watanzania, support nini unachokihitaji na una plani gani labda? Wewe una mawazo ya kuja kufungua chuo kabisa na unatamani serikali au watu wa support kwenye
Ni kweli kabisa. Hilo yani kwenye upande wa hapa sisi ndoto zetu kubwa kufungua chuo kikubwa ambacho kitafanya Afrika ijue kwamba Tanzania kuna muziki wa watoto wanafanya. Na pia chuo hicho naamini kama serikali ikitupa nguvu, sisi ndoto zetu kabisa tuende katika matamasha makubwa kama America Got Talent, World of Dance, tukafanye kule, tukawakilishe nchi yetu kule, tukafanye makubwa kule, na tunaamini tuna uwezo huo kwa sababu tunafanya challenge inaingia wanaiona na wanakubali. So tunaamini kwamba serikali ikitutilia nguvu pamoja na Watanzania wazidi kutusupport, usivunjike moyo. Yaani hatuna cha kuwapa Tanzania kiukweli, lakini kikubwa tuseme kwamba tunaomba wazidi kuendelea kutupambania, ni kama wadogo zao, wengine ni kama watoto wao na wengine ni kama wajukuu zao. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuwasupport pia serikali yetu ya Tanzania, tunaomba kama na wao watuwekee nguvu zaidi, sababu japokuwa walisapoti lakini wazidi kutusapoti, wazidi kutuwekea nguvu ili hawa watoto kesho na kesho kutwa wakaiwakilishe nchi nje. Mimi naamini wana uwezo mkubwa kuliko hata Ghetto Kids. Sema ndio hivyo kwa sababu tu mtu akishakuwa star tayari anashakuwa star.
Ghetto Kids. Unaona hadi Chris Brown aliwapost wale.
Yeah, ni kweli. Unajua kwenye maisha bwana upepo. Unajua upepo mtu kishamwakia bwana.
Bongo Trendy TV.